Uria wari munini wa rais, Daktari Rigathi Gachagua, akiaria ari kanisene nteere cia Dandora, nombite kwithirwa akimeneria kugwatwa kwa nthuki mbithi na kwithwa guntu gutikumenyekana, miario iria igwati mbaru ni Minister wa Public Service nwe Justin Muturi, o kagitene karia nawe Justin Muturi ombite kwithirwa agiciebeberia kiri giti giki, akiuga kinya muthaka uyu nombite kwithirwa akigwatwa migwate.
Hii matusi yote, rais, wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani, wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hii vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto yetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya Maalim, which is worse? Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So, much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Okay, fine. We will try to talk to our children. We admit, probably, as you say, we have brought them up badly. Tutajaribu kurekebisha. Lakini wewe, wale unatembea na hawa, ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima.
One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans, and we vowed that we would never, under our watch, condone or allow such. We stated this time and time again in the lead up to the last general election. Today, there has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives, and friends, other family members in a state of confusion and loss. I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. And the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction by hooded armed gangsters. We cannot live in fear in a democratic country.